Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kipindi chetu cha televisheni tunakiita Kufurahia Maisha ya Kila Siku, kwa sababu sikuanza hata kujifunza jinsi ya kufurahia maisha yangu hadi nilipofikisha umri wa miaka 50, na sitaki hayo yatokee kwenu. Ninataka muanze mapema kumkasirisha Ibilisi na kuwa na furaha jinsi muwezavyo. Sawa sawa, ninafundisha mfululizo juu ya furaha na kufurahia. Ninaweka msisitizo juu ya kuyafurahia maisha, si kuishi tu, si kuvumilia tu, lakini hasa kuyafurahia maisha yako. Si likizo tu, si wakati unakwenda kununua nguo mpya, si wakati una likizo na huna haja kwenda kazini, lakini kuyafurahia maisha ya kawaida ya kila siku, wakati mwingine yale yale ambayo yanaweza kuwa yanachosha ikiwa tutayaruhusu. Sisi sote hutenda mambo yale mamoja tena na tena na tena na tena. Lakini jana usiku nilifundisha kwamba katika kila hali, haijalishi unaiogopa kiasi gani au hutaki kufanya au unafikiria huitaki, moja ya siri kuu za kufurahia kila kitu ni kutafuta kitu cha kushukuru kwacho katika hali hiyo au katika kitu hicho. Kwa mfano, nilitumia hii jana usiku. Watu wengi walikuwa ni kama wanasema, unajua, oh, nachukia kufua nguo. Sipendi siku ya kufua nguo, lazima nifue nguo. Basi unaweza kubadilisha mtazamo wako kwa kusema, namshukuru Mungu kwamba nina nguo. Angalia, tunapoteza mtazamo wa shukrani kupitia kuwa na vingi kiasi kwamba sasa hatushukuru kwa kweli vile vitu tulivyo navyo. Yaani lazima ushukuru sana kwa kuweza kutembea na kuja mahali kama hapa na kutumia siku nzima tukimwabudu Yesu, kulisikia neno la Mungu pasipo uoga wa kutiwa mbaroni, kwa sababu tumefanya hivyo na bado hatujaona upande wa pili wa jinsi watu wengine wanavyoishi. Na kwa hiyo tunaweza kuchukulia haya kuwa ya kawaida tu. Jana usiku nilifundisha kwamba mimi si mtu ninayeamka asubuhi. Kwa kusema hivyo namaanisha inanichukua muda kiasi. Kwa hiyo nipeni kahawa, nipeni kama saa moja, kafeini kidogo na saa moja na Yesu, na ninaweza kuchangamka na kutenda yale yafaayo. Kwa hiyo ninaamka asubuhi na kujilaza hapo na kufikiria, kwa kweli sitaki kushuka kitandani, sitaki kutoka kitandani. Lakini unajua, niliamua juzi badala ya kufanya hivyo nitasema ninashukuru kwamba nina miguu, kwamba ninaweza kushuka kwenye kitanda hiki na kusimama kwa miguu yangu miwili. Ninaweza kutembea ndani ya nyumba yangu, ninaweza kwenda na kujiandalia kahawa, ninaweza kukaa kwenye kochi langu, ninaweza kutazama nje dirishani. Na ninarudia tena, hata ingawa kama ulikuwa hapa jana usiku tayari uliyasikia, kwa sababu ninaamini kweli kwamba hii ni moja ya siri za kufurahia kila kitu unachokifanya. Katika kila kitu unachokifanya, tafuta kitu unachoweza kushukuru kwacho. Wangapi wanakubaliana nami kwamba hayo yanaweza kuyabadilisha maisha kabisa? Yohana 10:10, andiko la nguvu sana. Mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Lakini Yesu alisema, mimi nilikuja. Naweza kusimama hapo na tunaweza kuendelea kuhubiri mimi nilikuja siku nzima iliyosalia. Si ni jambo zuri sana kwamba Yesu hukatiza yale ibilisi anajaribu kufanya? Hebu fikirieni juu ya hayo. Mimi nilikuja ili muwe na uzima na mfurahie maisha yenu. Si kuwa nayo tu, lakini kufurahia maisha yako kwa utele, kwa kujaa hadi umwagike. Kwa kuwa sehemu kubwa ya maisha ni ya kawaida, maisha ya kila siku. Hiyo inamaanisha sharti tujifunze jinsi ya kufurahia kile watu wengine wangesema kinachosha na hakisisimui. Na tunaweza kufanya hivyo kwa sababu kila kitu tunachofanya sharti kifanywe kwa utukufu wa Mungu. Nafikiri natazungumzia haya baadaye kidogo, lakini malengo yetu ya kwa nini tunafanya mambo yanahusiana sana na ikiwa tunaweza kuyafurahia maisha au la. Ukienda kazini tu kwa lengo la kulipwa mshahara, basi nina shaka kama utaweza kuifurahia kazi yako. Lakini ukienda kazini ukiwa na nia ya kumruhusu Mungu akutumie mahali pako pa kazi kumtumikia, na uone kazini ni mahali alipokuweka Mungu kwa wakati huo, na uamini kwamba una lengo hapo, hilo litabadilisha kabisa mambo na kuyageuza kabisa. Ni kule kufikiria na jinsi tunavyoongea ndiyo mambo hututia shidani. Sasa ninaandika kitabu juu ya Mithali ambayo ni changamoto ya kuvutia kwa sababu niliamua kukiandika sura moja moja, na Mithali ni kitabu kinachojirudia sana na ambalo ni jambo linalothibitisha kwamba tunahitaji kusikia ujumbe tena na tena na tena na tena na tena. Lakini kuna mamia ya maandiko katika Mithali yanayohusu kinywa, maneno, kinywa cha mpumbavu, kinywa cha mwenye busara. Na ni ajabu sana jinsi Biblia inavyozungumza juu ya umuhimu wa mawazo yetu na maneno yetu. Na hebu niseme sasa hivi kwamba mawazo na maneno ni vitu ambavyo kwa msaada wa Mungu tunaweza kujifunza jinsi ya kuvidhibiti. Wangapi miongoni mwenu mnaamini kwamba yale mnayoacha endelea akilini mwenu yanahusiana kwa kiasi kikubwa na furaha yenu au ukosefu wa furaha? Sawa. Unakaa chini na kuwaza mawazo mabaya siku nzima. Sijali unamiliki nini au unafanya nini, hutakifurahia. Kwa sababu maisha yetu halisi yako ndani yetu. Nataka nizungumzie kuhusu maisha ya ndani leo, na ninataka muelewe kile kinachoendelea ndani yenu. Kwa sababu tunaweza kukivalisha nguo na kuja nacho kanisani, na tunaweza kusema Bwana asifiwe na kumpa tabasamu kila mtu na kupiga makofi wakati wote unaofaa, lakini hiyo haimaanishi kwamba huyo ni sisi. Amen. Unaweza kuficha uhalisia wako watu wasijue, lakini huwezi kuuficha kwa Mungu. Huwezi kuuficha kwako mwenyewe. Tunaweza kumwangalia mtu na kumpa tabasamu na tukawaza, hizo nguo ulizovaa ndizo nguo mbaya kabisa nilizowahi kuona maishani mwangu. Bwana asifiwe, nafurahi kuwaona leo. Nafikiri wakati umefika wa sisi kuwa wahalisia, na kwa kuwa wahalisia simaanishi kusema hizo nguo zimekutoa vibaya sana, lakini inamaanisha tunahitaji kutambua kwamba kile tunachofikiria ndicho sisi hasa, si vile tunavyojifanya tuko. Na kwa hiyo tunayalisha mawazo yetu. Na Biblia kwa kweli inasema katika Mithali 18 kwamba tunakula maneno yetu. Mmesikia msemo huo, utakula maneno hayo. Maneno hayo yanatoka katika Mithali 18:21 inayosema tunakula maneno yetu. Kwa hiyo unajua tuna furaha. Huna haja kumwomba Mungu akupe furaha, unahitaji kujiombea ili uweze kujua ni kitu gani kinazuia furaha yako. Tayari unayo. Tunatumia muda mwingi kuombea mambo ambayo tayari tunayo, na tunahitaji kutumia muda mwingi zaidi kujiuliza, ikiwa niko nacho mbona sikitumii? Na katika Agano la Zamani, katika Agano la Kale, mara nyingi tuseme maadui wa Israeli walijaribu kuwavamia na kuwaathiri. Walikuwa wanatia mawe ndani ya visima vyao hadi vikaziba, hawakuweza kupata maji yoyote kutoka kwenye visima hivyo. Kwa hiyo ninataka mjiangalie wenyewe leo kama kisima, na kupitia kuzaliwa upya katika Yesu Kristo, yeye huja na kuishi ndani yenu, na kwa hiyo akija hali yake yote huja pamoja naye. Tuna tunda la Roho, tuna amani. Biblia inasema katika Yohana 14:27, amani nawaachieni. Yesu aliacha urithi na akatuachia amani yake. Tuna tunda la Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, unyenyekevu. Mambo hayo yote ya ajabu. Una kiasi? Ndiyo, unacho. Kule kutokitumia hakumaanishi kwamba huko na kitu hicho.
Kwa hiyo unaweza kuacha kusema kwa kweli sina kiasi chochote. Ndiyo, una kiasi. Kwa nini usiseme ukweli tu, nina kiasi kingi, ila tu usikitumii. Na kwa hiyo una furaha. Lakini shetani anatupa mawe ya wivu na mawe ya husuda na mawe ya wasiwasi na miamba ya hatia na kila aina ya mambo katika visima vyenu, hadi vitu vizuri hapo vinakuwa vimezibwa. Kwa hiyo pengine badala ya kuombea mambo haya yote ambayo tayari tunayo, tunahitaji kuanza kumwomba Mungu atuonyeshe nini kinavizuia, na kwa msaada huu tuanze kuondoa vizuizi kimoja kimoja. Moja ya mambo ambayo Daudi alifanya alipokuwa mfalme, alivifukua tena visima. Na ninafikiri leo inaweza kuwa siku ya kuvifukua visima. Haleluya. Sawa sawa. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23:7. Andiko zuri sana. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Tukifikiria juu ya matatizo na mambo ya huzuni na mambo mabaya, hiyo huathiri udhihirishaji wetu wa furaha. Lakini hebu niambie kitu ambacho hasa kinachangia furaha, na kitu hicho ni matumaini. Matumaini ni neno lenye nguvu sana, na si matumaini kama ulimwengu unavyofikiria. Natumai kitu kizuri kitatokea, lakini sijui kitatokea au la. Hapana, matumaini ni matarajio makubwa kwamba kitu kizuri kinakaribia kutokea kwangu wakati wowote. Matumaini yanahusu matarajio yako. Kwa hiyo hebu nikuulize, unatarajia nini maishani? Unatarajia nini leo? Watu wengi hawatarajii chochote. Ni kama wanajisemea tu, tutaona. Nani ajuae, tutaona. Au hata wanavuka mpaka kabisa na kutarajia wakumbwe na mambo mabaya. Na nilikuwa hivyo zamani, nilikumbwa na mambo mengi mabaya maishani mwangu kiasi kwamba nilikuwa nina mtazamo mbaya kuhusu kile Biblia huita kisirani. Wakati wote nilikuwa nahisi hisia hii katika mazingira yangu. Ni kitu gani kibaya kinasubiri kutokea katika maisha yangu? Na wakati mwingine umepatwa na mambo mengi mabaya hivi kwamba unaogopa kuwa na matumaini kwa sababu hutaki kuvunjwa moyo tena. Lakini matumaini yanahitajika hata kwa ajili ya imani. Watu wengi wanajaribu kuwa na imani lakini hawana matumaini. Kwa hiyo kwa kufanya haya yawe rahisi kabisa, hebu na tuseme tu kwamba kukosa matumaini ni mtazamo hasi kwamba hakuna kitu kizuri kitatendeka kwangu. Lakini matumaini ni mtazamo chanya wenye nguvu unaosema ninaamini Mungu anafanya kazi maishani mwangu na ninatarajia kitu kizuri kitokee kwangu leo. Kwa hiyo unataka kuondoa mawe yote ya kukosa matumaini. Warumi 5 inazungumzia matumaini. Warumi 5:2-5, ambaye kwa yeye, bila shaka yeye hapa ni Kristo, tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Neno utukufu linamaanisha dhihirisho la uzuri wote wa Mungu. Kwa hiyo, hiyo ni kusema kwamba tunaweza kufurahi kwa kuamini kwamba tutauona utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Usichoke kufuata ndoto zako. Usianze kufikiria kwamba haitatokea kwa sababu bado haijatokea. Kuwa ngangari kiroho. Unajua jinsi ya kuwa ngangari kwa njia nyingine. Kwa hiyo na tuwe ngangari kiroho na tuseme hapana Mungu, uliahidi katika neno lako na sitakata tamaa hadi nione ukidhihirika maishani mwangu. Na kwanza Mungu anapenda hivyo. Sawa, sasa hebu angalieni hiki kifungu kifuatacho. Wala si hivyo tu, ila namfurahi lini? Lini? Mara nyingine moja.
Sawa sawa. Msijae furaha wakati matatizo yenu yamekwisha. Msijae furaha wakati umefika wakati wa likizo. Lakini jaeni furaha sasa wakati mnafua nguo. Jaeni furaha sasa wakati mnafyeka nyasi. Jaeni furaha sasa wakati mmeitwa shule na mwalimu mkuu. Mnajua ni mambo mangapi huko nje yanayojaribu kutuondelea furaha yetu kila siku? Yaani, ulimwengu umejaa kile ninaweza kuita vinyonyaji vya furaha. Vina vitu na watu ambao ni kazi yao maishani ni kujaribu kuona jinsi wanavyoweza kuiondoa furaha yako na jinsi wanavyoweza kukasirisha. Na nimefika kiwango cha kupenda kucheza mchezo huo kwa sababu ibilisi hatashinda na nitaendelea kuwa na furaha tu. Ila namfurahi sasa katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki na furahi katika dhiki, mkijua ya kuwa dhiki. Mnaona, tunaweza kufurahi katika matatizo yetu ikiwa tunajua kwamba Mungu atatumia matatizo hayo kutenda kitu kizuri kwa ajili yetu. Mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta subira, na kazi ya subira ni uthabiti wa moyo. Angalia, ndio maana Paulo aliweza kufurahi hata wakati alipokuwa gerezani, kwa sababu aliamini kabisa yale aliyoandika katika Warumi 8. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Ibilisi hawezi kukupiga ikiwa una mtazamo chanya kama huo. Na unajua, ninajua mtu anaweza kuwa anasema, hujui yale matatizo niliyo nayo. Unajua nini? Ninakusikitikia, lakini nakuhakikishia kwamba kuna mtu katika chumba hiki ambaye ana shida kubwa kuliko shida ulio nayo. Yaani nina hakika kabisa. Uvumilivu, saburi hukuza ukomavu wa tabia, imani iliyothibitishwa na uadilifu uliothibitishwa, na tabia ya aina hii huzaa matumaini ya furaha na matumaini ya kujiamini ya wokovu wa milele. Na ninataka furaha iwe mazoea katika maisha yangu, si kitu ninachopaswa kukifanyia kazi au kuwa na shughuli maalum ya kuniletea furaha. Wangapi miongoni mwenu mnapenda kuwa na furaha zaidi kuliko awali? Wangapi miongoni mwenu mnaipenda kabisa? Kama yale ninayosema leo si ngano, yani si hadithi tu, siko hapa kuwa tu mshangiliaji wa kiroho leo. Lakini wangapi miongoni mwenu wanaamini kweli kwamba mnaweza, inawezekana kabisa kufurahia kila kitu mnachokifanya? Unajua, muda wangu wa kuwa pamoja nanyi ni muhimu sana kwangu. Ninafanya hivi kwa sababu Mungu amenifundisha sana. Na ninataka niwaambie, tatizo lolote lile ulilo nalo nilikuwa nalo. Yaani nimeumizwa, nimejeruhiwa, nimetendewa mabaya, nimetelekezwa. Mimi nilikuwa mtu mwenye mtazamo hasi ambaye si rahisi kutangamana na watu, aliyenuna, mwepesi wa hasira, nisiamini mtu na mtu wa kuwashuku watu. Jamani, namaanisha sijali wewe ni mbaya kiasi gani, huwezi kuwa ungenishinda kwa ubaya ilipofikia mambo ya mtazamo. Na sasa siko hivyo tena. Yaani, hebu niwaambie, ni kweli kabisa kwamba Mungu hutubadilisha. Hutubadilisha. Na tukiendelea katika neno, angalia, hata sijui ikiwa unajua jinsi lilivyo jambo la thamani sana wewe kuwa hapa leo. Kile utakachojifunza katika siku hii mmoja, au ikiwa ulikuwa hapa jana, unawekeza kama saa 23 katika haya, na nakwambia utajifunza zaidi kushinda kama ungeshinda nyumbani kutazama sinema za mapenzi kwenye sofa. Haya ndiyo mambo yatakayobaki nanyi. Hata himizo hilo dogo juu ya kutenga muda na kuwa na watoto, unajua hilo jambo dogo tu ambalo linaweza kubadilisha baadhi ya watoto wako ukienda nyumbani na ulifanye. Na ninakuja kufanya hivi kwa sababu ninajua kile neno la Mungu linaweza kuwafanyia, na ninaamini kwa moyo wangu wote, ninaamini kabisa kwamba unaweza kufurahia kila kitu unachokifanya ikiwa utatumia kanuni hizi ninazowafundisha. Kipindi chetu cha televisheni tunakiita kufurahia maisha ya kila siku, kwa sababu sikuanza hata kujifunza jinsi ya kufurahia maisha yangu hadi nilipofikisha umri wa miaka 50. Na sitaki hayo yatokee kwenu. Ninataka mwanze mapema kumkasirisha ibilisi na kuwa na furaha jinsi muwezavyo. Na hata msikae hapa leo na kujisemea, naogopa kwenda nyumbani kwa sababu ninasubiriwa na kazi nyingi nilizoziacha huko. Sonona na huzuni vitajaribu kuwajia, lakini jifunzeni jinsi ya kuongea na hisia zenu. Tawaleni hisia zenu, msiziache ziwatawale. Daudi katika Zaburi 42:5, 42:11 na 43:5, katika muda huo mfupi alisema jambo lile lile mara tatu. Jambo lile lile. Nafsi yangu, kwa nini kuinama? Mtumaini Bwana. Kwa nini kuinama, nafsi yangu? Umtumainie. Jamani nafsi, tarajia kitu kutoka kwa Mungu. Ni rahisi kuamini kwamba kitu kizuri kitatokea kwako kama vile ilivyo rahisi kuamini kwamba kitu kibaya kitatokea. Kwa kweli inagharimu nguvu kidogo, kwa sababu mambo mabaya huchukua nguvu nyingi zaidi kuliko mambo mazuri. Unaweza kumtia ibilisi kichaa kwa kuwa na mtazamo chanya tu. Wangapi miongoni mwenu mnakubali kwamba mara nyingi tuna mtazamo huu wa acha nisubiri nione? Isaya 30:18. Napenda penda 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 napenda hilo andiko. Ni refu, kwa hivyo lazima msikilize kwa makini. Kwa ajili ya hayo Bwana atangoja. Na nini maana ya kungoja? Kutarajia, kutazama na kuwa na shauku ya Mungu awe mwema kwako. Biblia inaposema wale wamngojeao Bwana, haimaanishi uende kukaa kwenye kiti bila kufanya chochote. Maana yake ni kwamba unaweza kukaa kwenye kiti, lakini unamtarajia Mungu ajidhihirishe wakati wowote na afanye kitu cha ajabu maishani mwako. Kwa ajili ya hayo Bwana atangoja akitarajia, akitazama, atangoja kwa bidii, akitarajia, akitazamia na kutamani ili awaonee huruma. Na kwa ajili ya hayo atatukuzwa ili awarehemu. Kwa kuwa Mungu ni Mungu wa haki. Mungu huyafanya mambo yaliyo makosa kuwa sahihi. Haleluya. Sasa tazama hili linavyoenda. Heri wanafuraha, wana bahati, wanaweza kuonewa wivu wote wamngojao kwa bidii, wanaotarajia na kutazama na kumtamani kwa ushindi wake, kibali chake, upendo wake, amani yake, furaha yake na uwepo wake usio na kifani na usioweza kuharibiwa. Kwa hiyo hapa tuna Mungu anangoja akitazama na kutamani kumfanyia mtu wema, na aina pekee ya watu wanaoweza kuwa mwema kwao ni wale wamngojao, watazamao na wanaotamani awe mwema kwao. Sasa nataka kujua huyo atakuwa wewe au atakuwa mtu mwingine.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.